Pride.
Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Lebabas. Baadhi ya wananchi na viongozi wa tarafa ya Loliondo wameadhimisha mwaka mmoja tangu kutokea kwa vurugu wakati wa uwekaji wa alama za mipaka maarufu kama vigingi uliofanywa na serikali katika maeneo wanayoishi, kwa kile kilichoelezwa kwamba maeneo yaliyowekewa vigingi ni maeneo ya pori tengefu. Vurugu hizo wameeleza kwamba ilikuwa ni matokeo ya kutumiwa kwa nguvu kubwa mno ambayo ilikuwa haihitajiki, hali iliyopelekea baadhi ya wenzao kuumizwa kutokana na nguvu iliyotumiwa na jeshi la polisi, na huku baadhi ya wanakijiji hawafahamiki walipo hadi hivi sasa, na baadhi ya wananchi na viongozi kukamatwa na kufunguliwa mashtaka kama hapa wanavyoeleza.
And during also the process of taking this community land, a lot of energy or a lot of forces were used by the government. As I said, there was gunfire and all those. They denied the community health services, and the community had to run to Kenya to seek for the health services where they get treatment, because they were worried the government might arrest, might intimidate them, and all those. And also it has arisen lack of peace within the community. That is also another issue that is happening right now, because the threat has been a lot, because a lot of army went to the community and all those. So the community are worried on that. So there's a lot of human rights abuse by that in those days.
Is Joel Clemens,
Ni diwani wa kata ya Malamba.
the councillor for Malamba Ward.
Nipo kati ya wale madiwani ambao walikamatwa,
I'm among the councillors who were arrested.
na ninavyokumbuka tulikamatwa tarehe 9. Tuliitwa kwenye ofisi ya DC. Tuliingia ofisi hiyo kuanzia saa 10, tukachukuliwa saa 6 usiku mpaka Arusha.
Is the time we were taken to Arusha.
Tulipelekwa
We were ferried to Arusha.
kituo kinachoitwa Chekereni. Tuliingia kituo ambacho kwa kweli tumeumia kwa sababu tulikuwa tunalala kwenye sementi, na chakula ambacho tulikuwa tunapata tulikuwa tunanunuliwa kwa fedha zetu wenyewe, ambayo tulikuwa na fedha mifukoni.
And we suffered.
Hatukupigwa kule moja kwa moja, tumekaa siku 7 mpaka siku tuliyopelekwa mahakamani, ambayo sisi tulizani kwamba tunaachiwa, ndio tukaenda kuambiwa kwamba tumewakamatia kesi ya mauaji.
After 7 days, we were taken to High Court. The charges were murder case.
Mimi nilihitaji kunyosha mkono kwa sababu nilishangaa kwa kutajua kesi hiyo, lakini niliambiwa kwamba hamtajibu lolote. Ndio tumepelekwa gerezani. Kwa kweli huko hatukupigwa wala hatujafanywa lolote.
And then we were taken to the, we were
Tumekaa miezi hiyo yote ambayo tumekaa. Kwa kweli tulipotoka kule tulikuja kuona matatizo mengi yaliyotokea. Tulikuta wananchi wetu wameumizwa, mifugo yao wametaifishwa.
their cows were auctioned.
Yaani mpaka tukasema tena hivi ni afadhali kuishia huko huko kizuizini kuliko kuja kuona mateso yaliyotokea. Kwa sababu tulikuja kuwakuta wananchi wamepata shida, mpaka unamuona mtu ambaye ulikuwa unamfahamu unamwangalia mara mbili, hivi huyu kweli ni yeye?
And
Na ukijaribu kuangalia kwa kipindi hicho kifupi, nitoe tu mfano wa kitongoji kimoja, kitongoji cha Ndenyeka. Wakati huo wamekamatwa mifugo 838 ambayo ni milioni, faini waliotozwa ni milioni 83 na laki 8.
were fined.
Kondoo ni 1007, faini yao ni milioni 25 laki 1 na 75 elfu.
The
Kitongoji kingine ni kitongoji cha Sanja.
around 21 million.
Ng'ombe waliokamatwa kwa muda huo mfupi ni mifugo ng'ombe 193 ambayo faini yao ni milioni 193. Mbuzi ni 187 ambayo faini yao ni milioni 4 laki 6 na 75 elfu.
To secure. They had paid
Kwa kweli kwa hali hii inayoendelea hivi sasa,
for the situation like this in our
bado mifugo wanaendelea kukamatwa na bado wananchi wanaendelea kupata mateso, na nadhani baada ya kama miaka 3 itaendelea hali ikiwa hivi, kwa kweli hali itazidi kuwa mbaya na wananchi watashindwa maisha, na huduma za kijamii zilizoko pale kama shule, watoto wataweza kushindwa kuendelea na shule na wazazi watashindwa kuwahudumia watoto wao, sababu kuna wazazi ambayo huwezi kuamini kwamba ataenda kufanya kibarua, lakini kwa sasa hivi Kuna wazazi ambao wana miaka 60 ambao wanaenda hata nchi za nje kwenda kutafuta kibarua.
Even in Kenya,
Watoto wanaachwa hivyo hivyo, na wakina mama nao sasa wameanza kutoroka hata kwa sababu hawana kitu cha kula, wanaenda nao kwenda kutafuta kibarua.
even the mothers are committing
Kwa hiyo kwa kweli hali kwa ujumla, hali ni mbaya, ni mbaya sana. Na niseme tu kwamba kwa kumalizia, hili pori ambalo wanaita pori la Pololet katika kijiji chetu cha Malambo, sehemu iliyoko sio pori la Pololet, ni mbuga ya Sanja ambayo nadhani hata serikali hawapati chochote pale zaidi ya hao ng'ombe ambao wanakamatwa.
one year.
Kwa hiyo hizo fedha tu ndio zinaenda serikalini, lakini manufaa mengine hakuna.
The cows to get the money.
Kwa majina naitwa Kijolo Kakea, diwani viti maalum tarafa ya Sale.
She is Kidol Kakia. She's a counselor, special seats from Sale division.
Mimi niko kati ya wale madiwani ambao wamekamatwa tarehe 9 mwezi wa 6 2022. Na baada ya kukamatwa tukaingia kwanza Chekereni, tumekaa siku 6, siku ya 7 tukapelekwa gerezani. Na tulipopelekwa mahakamani tukaambiwa tuna kesi ya mauaji. Wakati sio kweli, kwa sababu mpaka sasa hivi mimi sijui ameuawa nani. Basi baada ya kuambiwa tuna kesi ya mauaji na baadaye tukaenda gerezani, ni mshtuko wangu ukaanzia hapo mpaka nilipokwenda kukaa miezi 6, kwa sababu sisi kwa jamii ya Kimasai hatujui kwamba mwanamke anaua. Lakini sio hiyo tu, mimi ni mjane, nina watoto 8. Wakati niko gerezani kiangazi ikawa kubwa sana, mifugo wamekufa. Nilikuwa na mifugo, nilikuwa na ng'ombe 192, lakini nimetoka gerezani nikiwa na ng'ombe 7 tu, kwa sababu wale mifugo hakuna mtu ambaye alihangaikia tena kuwatafutia malisho baada ya mimi kuingia pale.
And I found only 7 cows.
Ikaniletea masikitiko makubwa sana ya maumivu, kwa sababu mimi kama ninavyotambua katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeandikwa kwamba kila mwananchi ana haki. Nikaona kwamba ni wapi kuna shida mpaka sina hata haki ya kuwa kiongozi anayeongoza wananchi au kuwa na mtu ambaye ana haki ya kuishi pamoja na haki ya kuwa na chakula. Na baada ya maumivu hayo, kwa kutokana na ile shida niliyopata nikiwa gerezani na kutoka gerezani, sina chakula ya kuishi na watoto wangu, ya kula mimi, na mtu mwenye matatizo kama haya anachagua chakula ya kula. Mpaka sasa hivi sina namna ya kuishi. Sijui hii serikali imenichukuaje kama kiongozi wa wale wananchi au ni kiongozi ambaye ametoka ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana leo hii tarehe 10 mwezi wa 6 2023 tumekuja kukaa kukumbuka siku ambayo ni ya mateso, maana tumeteseka pasipojua tumekosea wapi.
This is
Sasa hebu fikiria, na nimepoteza na hiyo hela, sijui ilipo mpaka sasa, bado sijaelewa mpaka sasa.
so I also lost the capital
Kwa hiyo mnaposema kwamba na sisi tunaeleza matatizo na sisi tuliopata waliokimbia, na niliporudi na mimi nimekuta matatizo kwa wananchi wangu chungu mzima.
from When I came back, I found my citizens.
Sasa hivi wananchi kule kwetu maskini ndio wengi kuliko matajiri kwa sasa hivi. Tumepoteza 100% ya ardhi, tumebakiwa na sijaelewa hata, labda wataalamu wangekuja kupima asilimia kidogo.
We've lost.
Kwa hiyo tukija kusema tukumbuke siku hiyo,
So when we say we have to commemorate that day,
nafikiri tungehitaji kupanua wigo wa kumbukumbu hii, na ingetakiwa tufanye pale panapo kwenye maeneo husika, kwa sababu leo ingetakiwa tungefanya kwenye boma la Mzee Ngio, kwa sababu ndio ingetakiwa hii kumbukumbu tungefanyia pale, ili watu wahusika. Tungepiga matenti leo kule, ndio leo tuna sherehe kwake, na wananchi wengi wangehusika, wangekuja kuja kusherehekea siku ya maumivu makubwa sana tuliyopata. Na mimi ombi langu, kwa sababu shida ni kubwa na wazungumzaji wanahitaji wengine kuongea.
Kumbukizi hiyo pia imewaleta pamoja viongozi na wakazi wa ndani ya hifadhi ya mamlaka ya Ngorongoro ambao pia wameeleza changamoto wanazokutana nazo hadi hivi sasa kwa wale wanaoishi ndani ya hifadhi hiyo ambao hawako tayari kuhamia katika maeneo ya Msomera mkoani Tanga.
Kwa hiyo kupitia kumbukumbu hii tunaomba tu tuambie dunia, wadau mbalimbali na serikali yenyewe ya Tanzania kwamba wenzetu ambao wamekwenda Msomera Sio kwamba wamekwenda Msomera kwa sababu wamekubali kwenda Msomera. Wamekwenda Msomera kwa sababu wamewekewa vikwazo vya kiuchumi, wamenyimwa afya, wamenyimwa elimu. Ngorongoro ilikuwa ni sehemu ambayo binadamu hawalimi. Watu ambao hawakuwa na mbuzi, hawakuwa na kondoo, hawakuwa na namna yoyote ya kuendesha maisha yao, walikuwa wanapata mahindi, walikuwa wanapata madawa ya bure, walikuwa wanapata haweni mbalimbali kutoka serikalini. Baada ya serikali kutuwekea vikwazo vyote kama nilivyovitaja hapo, wale wenzetu ambao wameshindwa kujikimu wakalazimishwa na ule umasikini walionao, wakakimbilia Msomera. Na bahati mbaya uandikishaji wenyewe ni wa kilaghai. Wanakuja kwako, wanakuandikisha, wakati wanakutishia hawakuambii unapata nini. Kwa hiyo nataka tu nimwambie Malebo na balozi wetu yule ambaye alikuwa anaongea na wawakilishi wetu kwenye bunge la Umoja wa Wilaya kwamba wale wawakilishi tumewatuma sisi na tumemsikia kwamba watu wanaokwenda Msomera ni upotoshaji wa hali ya juu sana. Lakini ijulikane kwamba watu ambao wamekwenda Msomera mpaka sasa hivi ni 2% tu ya wakazi wote walioko Ngorongoro. 0.5. Bado watu ambao tuko Ngorongoro tuko 105,000 na ushee. Vikwazo vyote ambavyo vitawekwa, acha vyoo vidondoke, madarasa ianguke, mvua inyeshe, iwe jua, kama mnadhania tutaondoka, hatuna mpango huo na kamwe hatutakaa kuondoka Ngorongoro. Kamwe. Kama ni kuweka vikwazo waendelee kuweka. Nashukuru. Hukumu ya TAWA Ngorongoro kinyume na sheria kabisa iliyoanzisha. Sasa hivi wanaendesha operation ya kukamata mifugo ya wafugaji kule Loliondo wanapoita pale, jambo ambayo ni kinyume na taratibu iliyoanzisha mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Lakini kasifanye hivyo, tuna mambo ya kale ya Tanzania. Ngorongoro sasa hivi yuko Tanga, yuko Mbeya, anaendesha mambo ya kale. Hela ya Ngorongoro inayopatikana haina udhibiti, ni rushwa tupu na inatumika vibaya. Kwa hiyo tunataka kuambia watu wote, hasa Frankfurt ambayo mara nyingi unakuta wanafanya vikao na watu wa Ngorongoro. Frankfurt ni mdudu, Ngorongoro ni mdudu. Wamasai tulioko Ngorongoro, Wamasai wote kwa ujumla wake wanatuhamisha wale wenzetu waliohamishwa miaka iliyopita Mkomazi. Mmesikia sasa hivi wao ndio wanalia huko Morogoro. Kwa hiyo hata huko wanapotupeleka huko Msomera watatufuata tu, ni afadhali tumalizane hapa hapa Msomera tuende. Kwa hiyo tunaomba, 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 na hii tumekuwa tukiongea kwa siri. Niwaombe na waandishi wa habari, haya maneno tumesema sisi na tumesema mchana mweupe, rusheni. Mimi ni diwani wa CCM, lakini diwani ambaye sijawahi kutekeleza ilani kwa miaka mitano. Nitajihitaji diwani wa CCM? Nitajihitaji diwani wa CCM? Nataka dunia ijue fedha ya COVID iliyotolewa na mataifa mbalimbali, misaada inayotolewa na IMF, misaada inayotolewa na World Bank, kuna Watanzania 105,000 tunanyimwa. Lakini mapendekezo ambayo nawaomba wafugaji wote nchini, nina mapendekezo matatu. Pendekezo namba 1 ni katiba mpya. Pendekezo namba 2 ni katiba mpya. Pendekezo namba 3 ni katiba mpya. Tutapiga kelele hizi, serikali hii hawatakaa watuelewe. Ni lazima tutengeneze katiba ambayo itakuja kurudisha Loliondo, itarudisha Mkomazi, itajua ardhi ya Msukuma ni wapi, ardhi ya Masai ni wapi, ardhi ya mkulima ni wapi, ardhi ya mfugaji ni wapi. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania wenzangu, sio wafugaji tu, lazima tuungane tutengeneze katiba mpya. Wanasema, wanaosema katiba mpya ni Chadema. Hapana, mimi ni CCM, lakini nahitaji katiba mpya. Hata wana CCM tunataka. Asanteni sana.
Tunaletewa sumu, chumvi iliyowekwa sumu ili mifugo wetu waishe. Bado mpango huu ni mpango hofu ambayo imepangwa ili mifugo hawa nao waishe. Lakini nikijaribu kuangalia sasa hivi mpango unaoendelea wa kudanganya umma, kuambiwa kwamba Kwa eneo hili la Ngorongoro watu wanaondoka kwa hiari, kuhama kwa hiari. Hii sio kweli, kwa sababu haiwezekani vikwazo vya kiuchumi tunawekewa, miradi ikiwepo ya afya zinadhoofishwa, lakini vile vile changamoto ya njaa ni kubwa. Fedha za miradi ya maendeleo zinaondolewa na haziondolewi na kupelekwa maendeleo ndani ya wilaya ya Ngorongoro, zinapelekwa Tanga. Lakini vile vile nikijaribu kuangalia sheria iliyokuwa imeanzisha mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro inavunjwa na kukiukwa, na majukumu ambayo walikuwa wamepewa, kati ya majukumu matatu ambayo ndio ilikuwa majukumu matatu yaliyopewa kisheria ni pamoja na kuwaendeleza wenyeji wanaoishi pale kisheria, na kuendeleza utalii na kuendeleza maliasili iliyopo. Imebaki tu utalii kuendelezwa kwa jamii kunyang'anywa ardhi. Kwa hiyo tunatakiwa kuondolewa katika eneo letu. Kwa kweli nadhani kama wanatusikiliza watu wa haki za binadamu, na kama wanatusikiliza Mungu mwenyewe pia anatusikiliza na wasamaria wema wengine. Kwa kweli haya ni mateso ambayo basi hatukuwahi kusikia wala kupitia katika eneo hili la hifadhi. Lakini nikikumbuka pia kwamba wakati baba zetu na babu zetu walipokuwa wanaondolewa Serengeti, kupisha hifadhi ya Serengeti kwa nguvu na kuahidiwa kwamba eneo hili wanalopelekwa la Ngorongoro wakachanganyikane na wafugaji wengine waliokuwepo katika eneo hilo, waliambiwa kwamba ardhi hiyo itakuwa ni ardhi yenu ya milele, ambayo hata masilahi ikigongana kwa siku za usoni ya binadamu na wanyama, binadamu atapewa kipaumbele. Nadhani hiyo ilikuwa ni sheria, naona kama inavunjwa. Na hata hapa nikiona wanyama hawajagongana na binadamu, hapa ni binadamu wanatakiwa kuondolewa kabisa, wasiwepo. Huu ni unyanyasaji, hii ni udhalilishaji, huu ni uvunjaji wa haki za binadamu. Tunamuomba Mungu atusaidie na atulinde na atuokoe, na tunaomba wasamaria wema. Naomba niseme sisi hatuko tayari kuondoka, tuendelee tu kuteswa na kunyanyaswa na tufie katika eneo letu, kwa sababu hii ni kitu ambacho haijawahi kutokea, na wacha tutazame na acha tufie. Hata babu zetu walipokufa walituachia urithi wa ardhi yetu. Kwa hiyo waga tukiona kwamba Ngorongoro ni urithi wa dunia, sisi ni mojawapo wa watu walioko duniani. Waga tunasema ni urithi wa dunia, lakini ni urithi wa Mwafrika, ni urithi wa Mtanzania, lakini tunasema ni urithi wetu sisi wa Masai, tunakaa pale na tunaendelea kukaa na vizazi vyetu kama ilivyokuwa zamani. Nawashukuru kwa kunisikiliza, na watu wenye nia njema watusaidie na Mungu atusaidie.
Global TV tumemtafuta kwa njia ya simu mkuu wa wilaya ya Ngorongoro ndugu Raymond Mangwala ambaye ameeleza kwamba hawezi kuzungumzia swala hilo kwa sababu yuko safarini, anasafiri kwenda nje ya nchi.
Ukinipigia baadaye nitashukuru. Nipo nasafiri, naenda nje ya nchi, kwa hiyo nipo hapa on board. Kwa hiyo ninaomba hivi, nimestopisha watu hapa.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.